Umebeba?
Unaweza mwaga tu, haki mwaga tu.
Haya.
Babake hataki kukua na yeye ama amekwambia anataka kukua na yeye?
Ningependa utulie kabla ukung'utwe bila mimi kukufikia.
Nimesema huyu mtu aliniacha 3 years. Saizi mtoto wangu ako shule, ako sawa hivyo, nishatafuta baba mwingine, ako na bibi mwingine, kila mtu akae kivyake. Story ilikuisha isha.
Kupitia John.
Hakuna babake na mpe, ache wazimu. Kama amekutuma wewe kama ndo wazimu mwenzake, mwende mtafute mabibi maternity awape mtoto wake.
Ila nawe Abeli unapenda mikurupuko.
Umebeba?
Unaweza mwaga tu, haki mwaga tu.
Haya.
Mwaga juu hakuna kuficha
Oh. Oh.
Hivi Kendi, nimeshampa Shani msamaha wake, ila huwezi kumuona tena. Narejelea hilo, huwezi kumuona tena, na ile ambacho mlikuwa mnapanga sasa vimefeli. Kwa nini una mpango mbaya na John?
Wewe naacha kushinda umenifuatilia. Nimekwambia niko na mpango mbaya na yeye, kama unaona endelea kuona, utaona bado.
I don't want peace. I want problems always.
kabisa.
Ninavyoona upo
I'm the old soldier.
wewe soja yule,
Ni yule mkubwa na nafurahiaga nikikutana na vijana wadogo, yani my sons.
Mm.
Yeah.
wala naona una matatizo fulani.
Niko na matatizo kulingana, yani ni kazi tu imekosa kabisa, na niko na watoto nalea, unaona.
Mm. Mm. Unafanya kazi gani? Hii ni nini?
Hii ya kurokota,
Unakorokota makopo.
makoton na kila kitu.
Mm.
Naye Mungu anasaidiaga hapo mbele juu, unajua sasa, isipokuwa ni vile vijana wanakimbilia mambo, unaona hawa wadogo wenye tumezaa wanakimbilia mambo, unaona.
Mm. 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 Mm.
Lakini ukivumilia, vulture is a very patient bird, you see.
Mm.
Uvumilie tu naye Mungu tu, hata kama una nini, bora uwe una shiba tu na watoto wako una
Mm. Unaona huyu amekuita hapa, amekwambia kuja, ameona tatizo.
haki.
Eh.
Yenyewe niko na matatizo juu niko na vijana watatu, bibi yangu, lakini tumekosana, si hiyo sidaganyi.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Bibi yangu amepotea kidogo kidogo, lakini unaona kama nimeenda kwao na ako na watoto wangu watatu na ni vijana, sina nilikuwa na miss siku za mama, lakini sikumzaa, nilivaa tu vijana watatu, unaona.
Mm. Mm.
Naye Mungu tu hao tu, Mungu nimewakubali kwa roho yangu.
Unakunywanga pombe gani wewe?
Mimi nakunywaga chang'aa
Mm. Songa karibu basi. Unaona unaenda mbali na kwa nini unakunywa pombe?
juu because of stress, yeah, because I don't, my wife is not there, you see, and I ni ndamwendete muno, nilikuwa na kabisa, nilikuwa nampenda kabisa juu amenizalia watoto Soweto.
Mm. Unaishi wapi? Unakuwa unampenda sana. Mm. Mm. Wewe unaishi wapi sasa hii? Sowe, Kayole.
Sijakarada hapo Givika ni base hapo karibu na bunge ya wazee
Oh, okay. Mm. Eh. Kwa kina Njoroge.
wakina Omosh.
Omosh. 1 hour.
I really like you and I really respect you, but if at all you can try just to help me in a way, I can be very proud of you, because nime lose hope, unaona, nime lose hope, but I can do something.
Mm. Mm. Mm.
To kurogota guku, sio kurogota tu, naweza rogota, unaona.
Mm.
Lakini kuna kitu moja tu nasema, unaona, unaona mimi narogota, mimi ni mzee, si ndio? Si kuna watoto watoto wadogo saizi, Mbona mapresident wetu wanashindwa kumpaka wajenge tu pahali waweke hao vijana, wao ndio maisha ya kesho, unaona.
Mm. Mm.
Lakini tunakutana na wao wanarokota, mimi narokota, mpaka naona aibu, unaona.
Mm.
Lakini serikali hakuna kazi inafanya. Kwanza huyu Kidero hakuna kazi yao. Watoto wangekuwa wameshikwa wapelekwa pahali wasomeshwe, wafundishwe ni kila kitu, unaona. Lakini sio ati tukutananga na wao nikirokota na wao wanarokota. Kwa nini nini?
Na ni kazi gani wewe unaweza fanya?
Mimi unaona kukamua ng'ombe na kulima, hiyo ndio najua sana.
Mm. Mtu akikuita kwa boma anaweza kupea kazi.
Haki mi kabisa.
Mm. Haya, waambie daktari.
Kwa hilo ukipata nafasi ile unaweza ukaitumia vyema.
Kukamua na kufanya kazi ya vegetable.
Eh, kulima.
Kulima sasa. Kulima.
Kukaa kwa boma.
Kukaa kwa boma.
Mtu akuambie kuja ukae kwa boma yangu, unaweza?
Haki mimi namfanyia kazi mpaka yeye afurahi.
Pesa ngapi unaweza hitaji?
Siku moja si ni so tano.
Siku moja. Kwa mwezi 15,000.
15,000, yeah.
Na sasa tuseme hivi hakuna kulipa rent, unaishi kwake. Bado ni hiyo utamfanyia? Mani maelewano.
Kutalingana vile tutaongea na yeye mwenyewe.
Eh, uko na simu?
On my sisters, yeah.
Oh, doc, unaweza ongea nini?
Kwa hilo huyu John tunahitaji kumfanyia jambo, wala tutahitaji nambari yake Ili angalau nitakueleza cha kufanya John.
Mm. Mm.
Wala kwa kuwa yupo hapa, wala hatuwezi kosa jambo la kufanya. Kwa hilo
Nimekubariki na so 5 ya leo, kazi ya leo.
God bless you. In all your ways.
Daktari alinifunza kusaidia.
In all your ways. Hey, God bless.
Hebu ongelesha na watu wa kamera.
Hey, hey. Haki, I'm very proud. Nimefurahia sana juu hata sikuwa najua vile nitakula. Unaona? Naye Mungu tu ambariki. Lakini Mjaluo alisema kitu moja tu. Don't give me fish, show me how to fish. Unaona? Kama kuna kazi tu naweza pewa, haki ya Mungu singekuwa namuomba.
Na kuna simu, kwa wasomee namba yako ya simu. Wasomee namba.
Naweza mpea ya my sister.
Wasomee.
Ya my sister 0721 292 167.
Isome. 0721 292 167.
Anajulikana kama Wangari.
Namba ndio hii, kamera ndio hii, ongelesha watu.
Yeah.
Kuja karibu na dokta hapa.
njoo hapa, njoo hapa. Hapa hapa, njoo.
Unajua daktari na huyu ndiye ameniambia nikuite ukuje.
Nipo salama, upo sawa.
Kabisa.
Ndiye ameniambia nikuite nikununulie lunch.
Nzuri.
God bless.
Kwa hilo waeleze chochote ambacho unaweza kuwaeleza watazamaji wanaolitazama ili.
Hapo kwa kamera.
Waeleze hapo.
Vile naweza ambia hata wale mahasura tunakuaga, wale watu tunakuaga nao hapa, wale tunachabuaga na wao, naweza kuambia Mungu anakujaga na njia ingine. Juu hawa hii ni inakuwa ni
Johncena Silver hii ni hata hujui ni wapi, hii ni TV. Unaenda kuwatch, unaenda kuona kwa TV.
Namuomba tu kama ni hao vijana waachane na mihadarati, wafanye kazi. Kama ni viongozi wetu nao wafanye tu kitu moja tu.
Naweza mwaga chini nione ni kitu gani umebeba.
Unaweza mwaga tu, haki mwaga tu, mwaga juu hakuna kuficha.
Haya. Oh, okay,
Unaona hii inaitwa carton.
Carton.
Carton box.
Box.
Hii inaitwa quincha. Ni ile ya maji tunauzaga huku kwa Skrebo.
Unapeleka wapi hizi?
Hii ni nadhani hizi ni mavitu zangu za kukula nilikuwa nimebeba na haka nikamtoto.
Unaenda kukula hii? Umeokota wapi?
Huko huko tu, huko babes tu.
Oh. Sasa usikunywe pombe.
Tunarokotaga. Sasa hii ni hii inaenda kununua chakula.
Hii pesa usikunywe pombe. Unaishi na nani? Na
Tuna hizi na my brother.
your brother na sister? Hiyo namba umepeana?
Sister ako Nyamavira ameolewa.
Okay.
Huyo ameolewa.
Kwa hivyo enda ongee na sister yako, akipigiwa simu apeane, muongee na yeye.
Hata ningetaka tu nimwambie tu saa hii.
Weka kwa box sasa uende umwambie saizi.
Saa hii.
Akipigiwa simu aseme jina lako ni nani?
Anthony Jega.
Anton Jenga.
Anthony Jega.
Jega. Sawa. Mwenye akupee kazi, ombe kazi basi, waambie akupe kazi.
My sister Jane Wangari. Naomba tu juu ile kazi naweza fanya ni tu ya kukamua ng'ombe na kuzipea chakula. Unaona? Hiyo naweza kabisa, and I will never ashame you in all my ways. I will never ashame you. Hiyo kazi ndio najua na hiyo ndio naweza fanya. Na hakuna pahali tutakuja kukosana na nyinyi. Mkinipea tu kazi. Nitaifanya na si mtakuwa tu mnaniangalia.
Simu yoyote tu unaweza fanya kazi.
Si ndio nimeiyo peana.
Sawa, sasa beba hizi vitu.
0721 292 292 167.
0721. Jina ni ya sister yako sasa anaitwa nani?
Anthony Jega. Jane Wangari.
Wangari. Haya.
Itakuja hiyo.
Sawa, sasa enda ongea naye, akipigiwa simu ama mwenye anapiga simu asema anahitaji kuongea na Anthony Jega.
Anthony.
Sawa, kazi.
Asante.
Watakupea kazi watu wenye wanakuwatch ni watu wazuri.
Asante, asante.
Sawa.
God bless you all.
Kazi yenye unapewa usikatae.
Mimi siwezi kataa. I'm very desperate.
Uko na miaka mingapi?
I've got 59 good years. I was born in 1966. Yeah.
Sasa hivi uko na miaka mingapi?
59. I'm going to 60, yeah.
59 years. Na bado uko strong, na bado unaweza ruka.
I'm very strong, yeah. Naweza ruka.
Sawa sawa. Haya, fika salama, enda ukote zingine. Usiache hiyo kazi, iko sawa?
Asante sana. God bless you.
Kwa hilo
Haya, amen.
Asante.
kabla uondoke, upo kile nitakachokushauri, wala mimi nafahamu kwamba kazi utaipata, maana nimeshalinyoosha hili.
Kweli. Ni kweli.
Unapoenda kufanya kazi ile, wala ifanye kwa kujituma, maana huwezi kufahamu jinsi Mungu anavyofanya kazi, na wala kupitia mtu yeyote unapata unaiona nyota yako iliyopotea.
Yes. Ni kweli, ni kweli.
Na wala usijiweke tu kwamba ni kukama ng'ombe tu, bali unaweza kufanya hata zaidi.
Ni kweli.
Kwa hilo wewe nenda kajitayarishe, maana utapigiwa simu na simu ile itakuwa inakuelekeza kwenda kazi.
Kwenda kazi. Asante.
Na wala mimi nakutakia neema tu, maana najua kwamba unaweza kulifanya hili.
Neema ya Mungu.
Na wala huyu hapa anaitwa John.
Through you I can be changed.
Ndio.
Through you I can be changed.
Sawa.
Kwa hilo wewe ukaondoke na wala nikutakie mema, na utakapolipata litunze hilo, maana nafahamu kwamba litakusaidia katika maisha.
Good.
Ni vyema hivyo. Kwa hilo uwe na wakati mwema, acha tuendelee na kuwasaidia na wengine.
Asante.
Haya, tunashukuru.
Asante.
Haya, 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 haya. Haya.
Nimeshukuru hata mimi. Kwanza sana sana sana. Nitagojea simu. My sister mkimpigia ananiambia.
Alafu mwenye anapiga simu akipigia sistake muniambie kama mnamuita kazi.
Ndio sasa
Tujue nani amekuita kazi, umeenda kwa nani. Pia mimi nijue.
Exactly. Juu hata mimi hata
At least akienda kukufanyia vibaya najua ni nani tunafuata nani.
Wala
asante sana.
Haya, ufike poa.
Sawa.
Salimia sister yako, mwambie kuna watu watakupigia simu wakupee kazi.
Sawa. Asante.
Haya.
Nice time.
Sawa, bye.
Vyema hivyo. Hilo John,
Hata Ino sasa, Ino atapata kazi. Ino ni venye ajiongee vizuri.
ino wala ino mtu kaja tu tayari ameshaipata hilo.
Ashaipata kazi.
Lipo hilo tayari.
Umejionea? Ashapata kazi na wako mbali hawa. Ino uko mbali kweli kweli, unaona? Amekuja saizi, daktari amemwambia wewe njoo hapa. Tunataka kuongea na wewe. Daktari pole kwa kukuiga.
Wala John, mimi nakuelewa John, kijana wangu huyu, wakati wote unapofanya vile, wala mimi sina tatizo, maana najua kwamba unaipenda ninachokifanya na unatamani ingewezekana vile, ila nitakacho kuahidi ni kwamba mambo yako yataendelea kuwa vyema.
Napenda sana. Shukran sana.
Ndio,
Napenda sana nikisaidia.
ni vyema hivyo, maana kama mimi husema siku zote, wala Mungu muumba wetu anatupa kwa viwango tofauti tofauti, na ile talanta aliyokupa wala unastahili kuitumia vyema. Na katika lako hili ulipewa moyo mwema, wala endelea kufanya hivyo John, na utayaona tu, hautowahi jutia lolote. Maana unapozidi kusaidia, wala hilo ni sawa na kuwekeza kwenye akaunti ile ya Mungu hiyo. Ndio.
Nashukuru.
Korokota mantelele.
Sasa watu wangu ni Johncena Silver. Sasa ndio tunaanza siku, nimesema wa subscribe. Make sure umeweza kusubscribe na kawaida yetu ni kama kawaida. Niko na Kendi hapa.
Sasa niko poa.
Uko fiti. Wasalimie.
Saseni.
Watu sasa wanakujua, waambie kitu.
Niko poa, hiyo tu.
Tuko na daktari na tuko na Maino. Yeah.
Maino, Maino ana maino tu.
Oh, yeah.
Ino, jizungumze wewe.
Ino ananiambia aliona Subaru imepaki karibu na kwao akastuka.
Wala Ino anaingizia baridi ile ya kile kitu ambacho kinamuhusisha dada yake, wala sio yeye.
Ni dada tu.
Ni dada tu.
Kwa nadhani umemtumia Subaru.
Wala hakuna anayeweza kukubeba Ino. Tupo hapa.
Na Mungu yupo.
Mungu wala yupo sana. Atakaye jaribu kukuletea mambo wakati tunafahamu vyema hauna matata, wala atamkung'uta yule, atajutia matokeo hayo.
Sasa nikuulize Abel yuko wapi? Leo niko na maswali juzi watu wameniambia sijaongea, nilikuwa nimechoka. Nilikuwa nimechoka kabisa, tulikuwa tunangoja Shani, tukamngoja mpaka saa 5 ya usiku, saa 6. Ndio ile video ilikuwa ya usiku hivi. So Abel yuko wapi? Wewe ndio maybe utuambie. Kabla nirudi kwa daktari.
Sijaongea na Abel karibuni.
Hujaongea na hivi karibuni. Maana namba ilikuwa mteja, so daktari Abel sijui mbona.
Wala ya Abeli John,
Maana amezima simu yenye tulikuwa tunajua unaona msaidia.
wala ni wakati umefika John, Abeli anastahili adabu. Maana sasa hivi amekuwa kijana mjeuri, anafanya mambo vya kijeuri jeuri tu.
Na kuna maringo sana.
Wala tabia kama zile mimi sizipendi John. Maana mwanzo tunapoendelea kumregeshea vitu vyake, wala anaendelea na kuwa mtu mbaya. Leo yupo kwingine, kesho yupo kwingine. Na wala kibaya zaidi, anaifunga simu ambayo inatumiwa kufanya mazungumzo yale. Wala yule namshughulikia.
Tunapoondoka hapa muda mfupi, wala kiburi hicho kitakuwa kimekamilika. Na wala amekuwa akifanya mazungumzo na wala wengi tu, wala niweza kuwatahadharisha, maana Abeli amekuwa gaidi na anastahili adabu bila kuchelewa. Kwa hilo John, kile nitakachokueleza mwanzo, tulikuwa nawe tukimhakikishia kwamba anapata kila kilicho chake, na kwa ujeuri huu alioanzisha tunaliacha lililosalia. Sasa hivi anachostahili kupata ni adabu tu, vile alivyovipata vimetosha,
Hakuna kumuongezea zingine.
hawezi kupata lingine.
Kwa hivyo Shani aachane na hizo zingine, hizo zingine.
Kuhusu Shani, wacha Shani atulie alipo, maana sasa mtu unayemsaidia wala analeta ujeuri haji mwenyewe, namtafuta mie, analeta ujeuri ule baada ya kupata vitu nusu tu, wala vilivyosalia naye kajienjoy Shani, nimempa ruhusa ile,
Na kuji unampigia. Shani ajienjoy na hizo zingine.
naye anaweza kuendelea, maana ni wazi kwamba anayesaidiwa wala jeuri janjaure yule, kwa kuwa anapofanya vile wala hastahili lolote.
Sasa na hao wengine daktari hao Kendi na Ino
Kuhusu Kendi na Ino, wala naenda kuwaweka sawa wote. Ino upo?
Niko hapa.
Sauti ile ipandize kijana wa kiume wewe, Ino upo?
Niko hapa.
Ndio.
anaongea kama Slay King.
Wala anataka kuwa silei yule. Unataka kuwa silei? Basi lichore chore hilo vidole tuvione basi hilo. Kwa hilo kuhusu Ino, kama tulivyomhakikishia kwamba akitufanyia hili wala atapata na jambo zuri, wala naye kunavyo ambavyo sasa alikuwa ameweza kuelezewa na dada yake, ila anataka atukamilishie tu ukweli ule ambao upo, wala ni kuzungumza tu ili watu waweze kufahamu nini kilichokuwa kinaendelea, na wala naenda kuyanyooshea kila jambo. Na kuhusu Kendi, wala walikuwa na mipango nyingi tu. Kile siwezi kuruhusu kiendelee ni kwamba siwezi kuwaacha wafanye mabaya, ila naenda kuwanyooshea na wala kila mtu ajipe shughuli ambayo inamsaidia na wala sio kuwanyanyasa wengine. Kwa hilo Kendi upo?
Nipo.
Nataka nikupe nafasi ya kuweza kuyanyoosha mambo yako, wala zungumza tu yale ambayo unayafahamu sasa hivi tuyakamilishe, maana nimeamua kuwapa moyo wa huruma ule na kule kukung'utwa ninaweza kuwaruhusu muwe sawa, ila kwa kauli hili lazima mfanye kile kinachostahili wakati unaostahili. Tumeelewana Kendi?
Tulielewana. So ulikuwa unanitafutia nini hujanisaidia mahali?
Joni,
Ndo nauliza ulikuwa unamtafutia nini sasa? Na kina kitu umemsaidia?
kwa hilo Kendi, una uhakika kwamba hakuna lolote lililosaidika kwako?
Ya, si baba ya mtoto ndo sijui unasema sijui aonekani for the nampigia ashiki simu.
Wala Joni, Kendi huyu natamani nimweke huru, ila ana ujeuri, maana tunavyozungumza hivi naenda kumweka kile kinachostahili, atakueleza mambo ya maajabu, maana mwanzo ana mpango mbovu nawe, ila atakapolijaribu hilo basi atalilia msituni tu.
Na nani? Mpango upi?
Ana mpango mbovu kukuhusu wewe, na wala ataonesha mambo yake sasa hivi, muda mfupi tu utaliona hilo. Wala nikupe hakikisho langu, atakayejaribu ujeuri kwako atafahamu kwamba Daktari Tanga ni nani,
Anataka kufanya nini daktari?
maana ana mpango wa kukupoteza Joni. Yupo hapa na wala analeta ujeuri tu, ila atazungumza sasa hivi.
Unajua juzi amenipigia simu daktari, kaniambia kuna sehemu anataka kufika, ilikuwa usiku. Kaniambia kama niko nimpitie tuende hiyo sehemu halafu turudi asubuhi. Nikamwambia sasa usiku siwezi toka. Ulikuwa unanipeleka wapi?
Sasa si nilikuwa nataka unipeleke mahali, nilikuwa na emergency.
Na kukuwa na Uber. Sasa na ndio the only person nilikuwa karibu.
Sasa nini mimi najua sitokangi usiku.
Sasa sikuwa najua.
Ulikuwa unanipeleka wapi? Mpango gani uko nao? Maana daktari ashagundua ulikuwa unanipeleka out.
Nikakuwa na mpango gani na wewe? Nakaa kuwa na mpango gani na wewe?
Sasa
Kendi, nimekuonya mara nyingi, maana sipendi kumdhuru mtu ambaye naweza kumpa nafasi ya kujitambua tu. Wala huyu mpe ino nafasi ya kueleza ambacho anakifahamu. Ino naomba uyaseme hayo mambo, maana unafahamu, na ukisha likamilisha nitakueleza jambo lingine. Waeleze nini hicho ambacho kipo moyoni, maana upo hapa kwa sababu.
So huyu ndio Kendi?
Hujaionana naye by the way. Ni huyu Kendi. Kendi ndio huyu. Kuja muone, kuja tu akae hapa.
John, naja, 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 muda mfupi tu nipige hapa niangalie jambo, maana kuna jambo hapa.
Kuja kaa karibu na Kendi ama?
Malizana na ino ino, eleza yote hayo bila uoga, nipo hapa naliangalia jambo John.
Kuja kaa karibu na Kendi hapa. Acha kuogopa Kendi, eh?
Hapa niko sawa, hapa niko sawa.
Anaogopa, amekuogopa. Eh?
Anajua si size yangu.
Amejua hivyo. Size yako ni nani? Ni mimi ulikuwa unanipigia usiku.
Anajijua tu.
Eh? Eh?
Sijasema hivyo.
Si ulikuwa unanipigia usiku, unajua nikasema huyu msichana ananipeleka wapi usiku?
Kwani ni vibaya kupigiwa, si ungesema tu hupatikani.
Si nikwambia
Kwani lazima ungetangaza kwa hii kamera?
basi pole. Lazima sasa daktari amegundua mpango mnanifanyia. Hapa istahili pole hakuna.
Sawa.
Mnataka kunipeleka wapi? Mnataka kunipoteza? Unadhani mnaniweza? Daktari macho yangu ameshaona.
Sasa tuone kama ataona mbele pia.
Mimi hakuna kitu naweza nipangia by the way.
Si sawa, si umesema si sawa, si utaona hakuna kitu tunaweza kufanyia.
Na nitaona ama mnataka
Wanataka uweze kufanya jambo ambalo John huwezi kulifanya. Kendi njoo hapa mara moja ino. Jipate kule alipo Kendi, wala Kendi njoo hapa.
Kendi wananipigia simu usiku wanataka walikuwa wasichana tupu.
Kendi, wala nilikupa nafasi ya kwamba uwe mtu mwema na wala mambo yatanyooka. Na nilipokutafuta nilitaka wala mambo yanyooke, mtoto naye aweze kumfahamu baba nani. Wala Kendi umegeuka kuwa mwingine anayefanya mambo ya kihuni huni kama Abeli tu. Hivi Kendi, nimeshampa Shani msamaha wake, ila huwezi kumuona tena. Narejelea hilo, huwezi kumuona tena, na ile ambacho mlikuwa mnapanga sasa vimefeli. Nakupa nafasi uweze kujitambua. Kwa nini una mpango mbaya na John?
Wewe acha kushinda umenifuatilia. Nimekwambia niko na mpango mbaya na yeye, kama unaona endelea kuona, utaona bado.
Kwa hilo unastahili nikukumbushe kwamba mie nawe ni watu tofauti. John, huyo Kendi mara nyingi nampa nafasi ya kujitambua, wala ujeuri umejaa.
Daktari. Yes daktari.
Wala John, huyo Kendi anastahili jambo ambalo litaweza kumuonesha kwamba kufanya jambo jema ni nzuri.
Ndio daktari.
Wala kwa sasa Kendi, nakuuliza mara ya mwisho, utazungumza au hauzungumzi?
Sizungumzi, mkitaka kujua kitu nataka kumpangia mnitafute kwangu.
Wala ondoka hapa,
Anasema tumtafute kwake.
mwache aondoke, maana na
Unaona vile director ameenda?
wala yule
Kendi mimi uniwezi nakwambia. Jaribu jaribu utajua ujui. Sawa? Anacheza na mimi. Daktari. Hebu ni mimi ashanikinga, mimi nishakinga.
atapata taabu yule. Wala anayedhani kwamba anaweza kukupata John ni upuuzi tu.
Ndio daktari. Kuna mtu mwingine ananichezea daktari, nitakwambia.
Utanieleza John. Na,
Kuna mtu mwingine. Najaribu kuniambia maneno mengine sisikii. Mwambie.
wala atakapojaribu kusema lolote, yeyote yule atafahamu nini haswa kinachomaanishwa na neno kung'utwa. Maana kuna wale ambao wala hawafahamu nini hicho. Wala John, kesho tutahitaji kutenga muda Kuna mambo ambayo Kendi anapanga, wala tutaenda hadi sehemu anakoishi.
Ndio daktari. Kwa Kendi?
Ndio.
Maana wananipigia simu mjuzi, wamekuwa wasichana tupo. Wananiambia niende.
Kuna mpango ambao wako nao na wala tutaenda kule, mengine utayaona pale.
Sawa daktari.
Ndio.
Hana. Nimalize?
Ndio, wala tumelikamilisha hili kwa sasa, maana tunastahili kuelekea sehemu ile John, unafahamu.
Ni sawa.
Ino, kuhusu mambo yako wala usiwe na wasiwasi. Kile ambacho kipo hapa ni kwamba umefanya kazi nzuri ambayo ulistahili, na wala nastahili kuona jambo lingine. Kwa hilo John,
Ndio daktari.
nataka nilikamilishe ili niondoke, na wala nimeondoka, ila nipate katika ile sehemu.
Ni sawa.
Korokota mantelele, mshaka la sheba, bonge hilo la gei, korokota mantelele.
Sawa.
Tupatane John.
Unaingia kwa gari yako?
Ndiyo, nalichukua gari langu, kwa hilo nipate kule.
Yeah. Kuna watoto naona wanachora gari yako daktari.
Wala wale watoto tu, mimi naenda kuwapa switi zile, maana ninavyo vya watoto kwenye gari. Nikishawapa wala watabaki tu kuwa sawa watoto wale.
Oh. Watu wangu, make sure umesubscribe, na kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure umeweza kusubscribe. Daktari ameniambia kesho tunaenda kwa alafu tujue huyo msichana anaishi wapi. Daktari anataka kujua, tuoneshe mahali msichana anaishi tujue where does she stay. Ni hivyo kweli kizungu?
Mm?
Where does she stay?
Iko sawa.
Sema kizungu vizuri basi.
Iko sawa.
Anaishi wapi sema?
Iko sawa, uko sawa.
Ongea tu.
Mm. Nitachoma.
Wao wasichana wasikia kitu wananipangia.
Mm. Nimesikia bana.
Hey, ingia hapo tuende. Sawa. Sawa. Watu wangu, director wangu anaitwa Scott on this. Scott. Kama unahitaji video kali, naamini amefanya video kali. Hii ndio video ya kwanza tumefanya naye. So wakati amepatikana tutakuwa tunafanya kazi na yeye. Scott, kama unataka kufanya muziki, uko na nyimbo ambayo haina video, atakufanyia. Nipigie simu, nitakupa namba yake, nikudirect, nikupe through pass, akufanyie. Au sio? Anaitwa Scott on this. Ama producer, ni producer wa muziki na ni producer wa video. Kwa hivyo tumpe support pia yeye. Acha nisimame nipige advert fulani alafu tumalize. Watu wangu ni Johncena Silver. Kuna niliwaambia kama unahitaji kupimiwa suit, Senator Suits wako Nairobi, Nairobi CBD, wanashona nguo kali sana. Unacheki nguo kama hii, Senator Suits ndio wanashona. Cheki venye inakaa, bei si pesa mingi. Ukihitaji 10,000 huwezi kosa suit. Kuna zile zingine za 5000, 6000, 8000 huwezi kosa. Kama unahitaji kung'ara na unatafuta fundi mzuri sana wa kukushonea, Senator Suits nitumie, nipigie simu 0704 315 459. Nikupe namba yao, mpange uende upimwe, akushonee ile nguo ambayo unahitaji. Wanawake anashona, wanaume anashona, nguo zote pia anashona. Asante sana.